Kuna masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani yale ya mwisho, na haya masiku 10 haya ya mwezi huu unaokuja mbele yetu baada ya siku 5, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yapi bora kati ya haya mawili? Jawabu ni kwamba masiku 10 haya yaliyoko mbele yetu ni bora kuliko masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Wakasema masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ubora wake upo katika muda ule wa usiku, yani yale mausiku yake, yani ule wakati wa usiku, na si siku nzima masaa 24 kwa maana mpaka siku 10, la hasha, bali ubora na utukufu wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni usiku wake. Na ndiyo maana ikawa ni sunna watu kutaharau kulala misikitini kutafuta usiku wa Lailatul Qadri ambao hupatikana usiku, si mchana. Kwa masiku 10 yale ya mwezi wa Ramadhani ubora wake uko katika muda wake wa usiku, si muda wake wa mchana. Na utukufu wake ni kwa sababu ndani yake imeteremka Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Allah anasema ameteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ndani ya usiku ule ni usiku bora kuliko usiku wowote ule, na mausiku 10 yote yale ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko mausiku mengine katika miezi mingine. Lakini masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku 10 kwa ukamilifu wake, masaa 24 yake ni siku kamilifu, si muda wake wa mchana peke yake wala si muda wake wa usiku peke yake, bali masiku 10 yote ni masiku bora katika masiku ndani ya mwaka. Lianna fihi, ndani yake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikamilishwa. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Alyawma, siku hii ya leo. Haya maneno aliyazungumza Allah kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndani ya masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja iliyoko mbele yetu. Akasema siku ya leo nimeukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza juu yenu ninyi neema yangu ya Uislamu, wa raditu, nimekuridhieni, lakum ninyi, alislama, Uislam, dina, iwe ndiyo mfumo na mwenendo wa maisha yenu ya kila siku. Hii ni katika fadhila inaonyesha nafasi na utukufu wa masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja.